Mataifa matano ya Afrika yaliyowahi kubadilisha jina. Haya ni mataifa matano ya Afrika yaliyowahi kubadilisha jina katika historia ya mataifa hayo. Tuanze na Zimbabwe. Nchi ya Zimbabwe ilijulikana kama Rhodesia ya Kusini. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1898 hadi 1964, ambalo hilo lilikuwa ni jina la mkoloni wa Uingereza Cecil Rhodes. Mapema mwaka wa 1960 raia wenye utaifa walianza kuliita taifa hilo Zimbabwe, jina ambalo linatokana na maneno mawili ambayo nayo ni Dizimba na Dizamabwe. Dizimba Dizamabwe katika lugha ya Shona inayozungumzwa pakubwa hivi leo nchini Zimbabwe ina maana kwamba nyumba ya mawe. Kwa maana hivyo Zimbabwe inamaanisha nyumba ya mawe. Moja kwa moja tuende nchini Burkina Faso. Rais Thomas Sankara, kiongozi shupavu na kijana wa iliyokuwa ikijulikana kama Upper Volta, alilipa taifa hilo jina rasmi la Burkina Faso. Hiyo ilikuwa ni Agosti mwaka wa 1984. Alichagua jina hilo ambayo ni maneno mawili Buki na Faso kutoka katika makabila makuu yanayozungumzwa nchini humo. Jina la zamani la Upper Volta lilitoka kwa Ufaransa iliyokuwa mkoloni wake kutokana na mto wa Volta uliopita katika eneo hilo. Burkina katika lugha ya Moore lina maana kwamba wanaume wenye heshima, na Faso katika lugha ya Dioula lina maana alikozaliwa baba. Kwa maana hiyo ni kwamba Burkina na Faso yakichanganywa kwa pamoja na kuumba jina Burkina Faso yatakuwa yanamaanisha eneo la watu wa kweli. Kwa maana hiyo Burkina Faso inamaanisha eneo la watu wa kweli. Na sasa turejee nchini Tanzania. Tanganyika ndiyo jina la eneo lililokuwa huru kati ya maziwa makuu ya Afrika na bahari ya Hindi. Jina hilo lilikuwepo kuanzia mwaka wa 1961 lilipopata uhuru kutoka Jumuiya ya Madola. Kati ya mwaka wa 1962 hadi 1964 taifa hilo lilijiita Jamhuri ya Tanganyika. Zanzibar ya zamani kwa upande mwingine ilijumuisha visiwa vidogo katika bahari ya Hindi. Mnamo Aprili mwaka wa 1964 Zanzibar iliungana na Jamhuri ya Tanganyika na kuunda Jamhuri ya Watu wa Tanganyika na Zanzibar. Mnamo mwaka wa 1965 jamhuri hiyo iliunganisha majina nchi hizo mbili na kuitwa Tanzania. Kwa maana hivyo tunapata kujua kwamba Tanzania ni muunganiko wa majina mawili ama ya nchi mbili ikiwemo Tanzania bara na visiwa kwa maana Zanzibar na Tanganyika na kuunda kitu kinachoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuelekee huko nchini Ghana. Ghana ilibadilisha jina lake kutoka Gold Coast mnamo mwaka wa 1957 kuendana na hadhi yake mpya ya kuwa jamhuri baada ya kujinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni Mwingereza. Kiongozi wa kwanza wa Ghana Dr. Kwame Nkrumah alilipatia taifa hilo jina jipya muda mfupi tu baada ya kujinyakulia uhuru, na jina hilo linaaminika kutokana na majina ya wafalme wa jadi, yaani Ghana, wa ufalme wa Wagadugu uliotawala eneo hilo ambao linajulikana leo kama Ghana. Kwa maana hiyo nchi ya Ghana jina lake huwakilisha ufalme wa jadi wa Ghana ambao ulitawala eneo la Wagadugu. Jamhuri ya Benini. Dahomey ndio lililokuwa jina la ufalme uliokuwepo Afrika ya Magharibi ambao leo unajulikana kama Jamhuri ya Benini. Kwa wakati mmoja ufalme wa Dahomey ulisambaa katika nchi ambazo leo hujulikana kama Benin na Togo na sehemu kadhaa za kusini mwa Nigeria. Ufalme wa Dahomey ulikuwa maarufu sana kwa mashujaa wake wa kike waliokuwa na uweredi wa kupigana vita na kwa mara nyingi walitumika kama walinzi wa ufalme. Ilipotimia mwaka wa 1975 chini ya uongozi wa Maurice Kérékou, Dahomey ilibadilishwa jina lake na kuwa Jamhuri ya Benini. Tukamilishe sasa na DRC. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ilikuwa ikifahamika kama Leopoldville katika karne ya 19 ilipokuwa chini ya ukoloni wa ufalme wa Ubelgiji. Kati ya mwaka wa 1908 na 1960 ilifahamika kama Belgian Congo. Hata hivyo, wakati taifa hilo lilipojipatia uhuru mnamo mwaka wa 1960, viongozi wake walibadilisha jina na kuwa Kongo kutokana na mto Kongo unaopita katika sehemu nyingi za nchi hiyo. Ilipotimia mwaka wa 1971, Rais Mobutu Sese Seko kwa mara nyingine tena alibadilisha jina na kwa mara hii akaliita taifa hilo Jamhuri ya Zaire. Baada ya kiongozi huyo kutimuliwa mwaka wa 1996 na serikali mpya Laurent Kabila kuingia madarakani mnamo mwaka wa 2007, nchi hiyo ilipewa jina lake la zamani, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama Kongo DRC.
Hii ni HMG Africa na haya ni mataifa matano kutokea barani Afrika ambayo yaliwahi kubadilisha majina yao katika historia. Baadhi ya mataifa kati ya hayo majina yake yalitokana na muungano, mengine yakitokana na baadhi ya wakoloni, huku mengine yakitokana na baadhi ya wafalme waliotawala maeneo husika. Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.